Wa Simba kabisa.
Naam, mwenyewe.
Siku ya leo majira ya saa 4
We acha.
itakuwa nyumbani pale Benjamin Mkapa.
Kama kawaida. Atoki mtu.
Kwa hiyo kuelekea mchezo siku ya leo, kwanza nyinyi kama mashabiki wa Simba, nini matumaini yenu?
Baba, hatuna matumaini mengine zaidi ya kuingia robo finali. Hiyo shughuli ishakwisha, hakuna maelekezo, hakuna mbwembwe. Mbwembwe zote za ndugu zetu wa pembeni watulie. Hii shughuli ni yetu sisi. Timu inawakilisha taifa, timu inawakilisha nchi. Hakuna maelekezo. Nani anayempinga Simba?
Hakuna.
Hakuna. Wale watoto wa Jenda Maria hapo wanakuja wanakufa tatu. Kilo safi.
Goli tatu.
Tatu.
Unafikiri nani anaweza katupia siku ya leo?
Pale Meddie Kagere anaweka kati, kuta mtoto Pepe Sakho hapa. Kama kawaida. Hii lingine yoyote atajitokeza bwana. Maana wote wachezaji. Unajua Simba wote wanafunga. Wote wanafunga.
Vipi kuhusu BM3 sasa?
Nani tena?
Bernard Morrison.
Bernard Morrison yule kijana nadhani natamani sana kocha kama angemwanza Pablo pale, angemwanzisha Bernard Morrison, shughuli ingeisha mapema. Ila najua target ya mwalimu pia huwa anaangalia. Inawezekana asimwanzishe mapema ili kuruhusu watu wacheze, wachoke, afu amuingize kijana. Sio unamjua yule mtoto. Anza akaingiza dakika 90 anawanyanyua washabiki. Bernard Morrison BM. Mwanasheria himself yule. Hana utani.
Kwa hiyo siku ya leo bana kwa Mkapa
Atoki mtu. Afu angalia game yenyewe imeenda kuchezwa saa 4. Watu hawajawahi ona. Sasa leo ndo wanashuhudia pale kwa Mkapa. Shughuli inapigwa, mbungi la kufa mtu. We Simba unamjua anapokuwa nyumbani ni moto.
mechi kama hizi
Usifananishe na takataka yoyote. Usije ukafananisha na watu yoyote Tanzania hapa. Ile ni timu kubwa Afrika Mashariki na Kati.
Simba.
Sasa unaiacheje? Wewe fikiria consistently mara 4. Hii ni itakuwa mara ya 4 robo finali mfululizo. Sasa nani anaweza kufanya vitu vikubwa kama hivyo kama sio mnyama mwenyewe? Mtoto wa Msimbazi pale. Vijana wangu wametulia, kocha wetu yuko vizuri, kamati iko vizuri, yani shughuli imeisha. Hakuna tia maji pale.
Kwa hiyo baada ya kumaliza shughuli hii mnabakiza shughuli gani msimu huu?
Sasa shughuli inayofuata tunaanza kunyapia nyapia japo wenzetu kidogo shala sio wako vizuri.
Kubali.
Sikiliza, wale sio wako vizuri. Lazima uangalie kwamba wale wanakwambia upepo umevuma upande wa, sio kwamba wale wako vizuri kumzidi mnyama, ila kwa sababu mnyama alipoanza aliteleza, na unajua kwenye michezo kuteleza kupo. Lakini saa hizi shughuli umeona tumemrudisha yule kijana kutoka nandi pande za Lusaka pale. Shughuli si unaiona saa hizi. Kwa hiyo tuwe wavumilivu, tunawategemea mechi yao tarehe 6 wako na Azam. Tia maji, tia maji chali. Wanaanza kutukana na matusi, mara wanaenda kwa mama. Huu msimu wataenda kulala pale Ikulu, getini Ikulu, mpaka waingie. Wasubiri tu, shughuli wanayo. Si wamezoea kidogo tu kulia mara wa baba mara wa mama, sasa sijui wataleta watoto zao. Kwa hiyo shughuli wanayo.
Okay, kwa hiyo hiyo game tarehe 30.
Tarehe 30, sasa wewe unafikiri watafanya nini sasa? Wewe unahisi wanafanya nini? Hao watoto wanakufa.
Kumbuka kuna Mayele pale, kuna Alidi Aucho, Faisal,
Ehe. Wewe Mayele nani? Mayele nani? Mbona afu mimi nashindwa kuelewa. Kwa nini mnapenda sana Mayele? Kuna mtoto anaitwa Lusajo kule Mnyakyusa yule, anapiga mbungi kubwa, lakini hamna siku amemuongelea.
George Mpole.
Kila siku Mayele, Mayele, Mayele anatembelea upepo tu. Unafikiri ana shughuli yule? Tuje msimu wa pili huo uone kama anapiga hiyo kazi. Afu nikwambie Mayele kapata upepo baada ya nini? Ya kuwapiga watani siku ya mechi ya Ngao ya Hisani. Kupata lile goli basi Mayele kapata nafasi.
Kwa hiyo tuzungumzie sasa mechi ya leo, mara maneno ya mwisho unawaambia nini mashabiki?
Bwana, mimi ningekuwa Dar es Salaam hadi saizi ningekuwa uwanja wa Taifa naisubiria mechi kwa hamu. Lakini kwa sababu niko zangu Malimbe nitakuwa Marakana pale naisubiria mechi. Kwa hiyo shughuli mimi nawaambia wapenzi na watazamaji wa mchezo wa mpira, sogeeni kwa Mkapa. Sogeeni kwa Mkapa mkaone shughuli inayoenda kupigwa. Pale sio shughuli ya kitoto chali. Shughuli kubwa. Ni saa 4, sasa saa 4 unaona mbali. Saa 4 sogea pale ukaona watu wanapiga mpira. Mpira mwingi sana. Simba mimi inanipa raha. Mimi napata raha mpaka nashindwa kuelewa.
Okay, poa basi baada ya mechi tutafutane, usitukimbie waandishi wa habari.
Yaani wewe uwe wa kwanza na mimi nakuahidi saa 4 kama utakuwepo pale kwenye ukumbi wa Marekana, sogea pale, mimi nitafuta. Waki boy mwenyewe Young Daddy niko hapa. Watafanya nini?
Okay, poa, shukrani sana.
Asante sana.